Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wadau.
Ye, mambo vipi? Karibu kwenye chaneli yangu na kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment. Na nasoma comment zote, kama kuna jambo la msingi na kupa majibu. Na leo tunaenda kujifunza namna ya kudownload video yoyote kutoka Instagram. Cha kwanza unaenda kwenye Play Store au kwenye App Store, una download hii app inaitwa Repost for Instagram. Okay, ukiandika zitakuja nyingi. Kwa mfano tuseme tunaandika Repost for Instagram. Repost for Instagram zitakuja nyingi nyingi kama unavyoona, lakini wewe ambayo inabidi uichukue ni hii ambayo ina logo kama hii ambayo imeandikwa hapa open. Kule kwako utabonyeza get au itakavyokuja jinsi ulivyoseti lugha. Ikishakuja tayari itakuja jisave kwenye simu yako, kama mimi unaona ipo hapa. Baada ya hapo unaenda kwenye Instagram yako, kitu ambacho unataka kukidownload. Kwa mfano tuseme nataka kudownload public video. Zitakuwepo ziko nyingi public video, ukiandika neno public video. Tufanye tunataka kudownload video hii hapa. Unabonyeza vidoti vitatu ambavyo vipo juu. Isipokupa option ya copy link, ujue kwamba hiyo imewekwa private. Lakini kama mtu hajaweka private itakupa option kama hizi za kushare share na nini na nini, alafu kuna copy link. Una copy hiyo link. Kisha bonyeza tu hivyo moja kwa moja itakuwa imeenda kwenye hiyo app yako ya Repost, ambayo tukifungua sasa hivi Repost itakuwa imekuja. Hii ni ya zamani ambayo nime download. Kusema turudi nyuma, inafunguka yenyewe hii hapa. Kwa hiyo baadaye lakini itakuwa imeshakuja na jina la mtu ambaye amepost. Inaweza utataka jina litokee wapi? Unabonyeza hivi vidoti, itakuwa inabadilika inavyotakiwa iwe. Lakini ukibonyeza hiki kidoti cha mwisho huku katika hivi ambavyo unaviona hivi hivi, hiki cha mwisho hiki, ina maana jina lisitokee la mtu ambaye amepost, na video lazima iwepo na jina la mtu. Kama unataka hivyo basi ulipie, au kama unataka kuliondoa jina la huyo mtu unaweza ukaangalia video moja hapo ambayo nimeupload jinsi ya kuedit video kwa kutumia iMovie ama aina nyingine ya application. Kwa hiyo kinachofuata sisi tunafanya ku download hii video au kusave. Hapa chini utaona kuna hizi alama mbalimbali. Kuna hii ya mwisho mkono wa kulia ina vidoti vitatu. Ukibonyeza itakuletea option ya hizi save to photos, copy caption. Cha kufanya sisi tuna save to photos. Kama kifurushi chako kipo vizuri itamaliza ndani ya muda mfupi. Hapa ime download sasa hivi na export kwenda kwenye sehemu ambazo picha zangu zinatunzwa. Na baada ya hapo utaikuta huko. Kwa hiyo itategemea na internet yako ina speed kiasi gani, mtandao gani unatumia. Mimi kwa hapa natumia hii wifi. Na sasa video yetu inakamilika.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wadau.